JKT Mlale Mills Company Limited.
Maji wa SUMAJKT TV, karibu katika kipindi chako cha Mradi kwa Mradi, ambapo leo hii tutakuangazia katika kiwanda cha SUMAJKT Mlale Maize Company Limited kilichopo mkoani Ruvuma katika wilaya ya Songea.
Kwa majina naitwa Captain Salim Hassani, ni mkuu wa mradi wa SUMAJKT Mlale Maize Mill Company Limited, kiwanda cha kuchakata nafaka cha SUMAJKT Mlale Maize Mill. Kiwanda hichi kipo mkoani Ruvuma, wilaya ya Songea vijijini, kilomita 52 kutokea Ruvuma mjini. Kiwanda kipo katika kikosi cha 842 Mlale. Kiwanda hiki kilizinduliwa rasmi tarehe 8 Aprili mwaka 2019 na aliyekuwa Rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli. Kiwanda cha Mlale Maize Mill kina mashine za kisasa ambazo zina uwezo wa kuzalisha wa kuchakata nafaka tani 20 kwa siku, kwa maana ya masaa 24. Tani 20, katika hizo tani 20 hapo tunapata asilimia 27 zinakuwa ni pumba, asilimia 3 hupotea katika process ya uzalishaji, asilimia 70 tunapata bidhaa yetu ya sembe. Kiwanda kina malengo ya kusambaza unga ya kuhudumia masoko ya ndani ya jeshi kwa maana ya vyuo, vikosi na mashule, pamoja na masoko ambayo tumeyatenga kwa sasa ambayo ni soko la mkoa wa Lindi, Mtwara, Dar es Salaam na Tanga na baadhi ya maeneo ya Dodoma. Matarajio yetu kama kiwanda ni kuweza kulimudu soko la ndani kwa maana ya taasisi ya jeshi, kuhudumia vizuri, kuhudumia soko la shule, vikosi na viteule, na kuweza kuhudumia vizuri masoko na kupanua masoko kwa upande wa Lindi, Mtwara, Dar es Salaam, tukiweza kupata masoko ya Zanzibar na Pemba na maeneo ya Mafia, kuweza kudominate masoko hayo yote ndio matarajio yetu.
Tunazipaki katika ujazo wa kilo 5, kilo 10, kilo 25 ambayo ndo bidhaa yetu ambayo tunaipaki mara nyingi ni kilo 25, na mara chache kwa oda maalum tunapaki kilo 50. Kiwanda chetu kina uwezo wa kuzalisha tani 20 kwa siku, na tukifanya kazi kwa ufanisi na upatikanaji mzuri wa malighafi tunaweza kuzalisha tani 400 kwa mwezi, ukiondoa siku za service na siku za weekends. Malighafi tunategemea kutoka kwa wanakijiji waliopo karibu. Kuna vijiji hapa vipo Magagula, Lusonga, ambao ni vijiji vinavyotuzunguka kiwandani hapa, na mara nyingine tunanunua kutoka kwa kikosi 842 Mlale JKT.
Rai yangu kwa Watanzania, kiwanda chetu kina mashine za kisasa na kinatoa huduma bora kabisa kwa upande wa pumba na unga wa sembe. Hivyo basi, ningependa Watanzania kwa umoja wao kuweza kushirikiana kukipa sapoti na kukipa nguvu kiwanda chetu kwa kununua bidhaa zetu, kwa maana bidhaa zetu ni nzuri na ni za uhakika, kwa sababu kimetengenezwa na wazalendo na chombo kinachoaminiwa na Watanzania.
SUMAJKT Mlale Mills Company Limited.
Hapa nipo na mmoja wa wafanyabiashara kutoka katika soko la Tandika lililopo jijini Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke. Habari za saizi?
Habari za saizi ni nzuri kabisa.
Najua wewe ni mmoja kati ya wafanyabiashara waliokuwa wananunua unga kutoka katika kiwanda cha SUMAJKT Mlale Maize Company Limited.
Je, unauzungumziaje kwa ujumla unga uliokuwa unanunua kutoka katika kiwanda hicho?
Ni kweli nikiwa mdau wa kununua unga wa SUMAJKT Mlale Songea, unga wa SUMAJKT kiuhalisia ni mzuri, ni mzuri na ni mzuri sana kwa mahindi ambayo ni yanayotoka kanda ya Songea na kiwanda ambacho kinachotumika cha Mlale SUMAJKT, kwa mahindi yao ni mazuri na hata unga wao kiuhalisia nimeuza ni mzuri. Na tukisema kwamba labda kwa ufanyaji biashara wa unga, uwe unga ni ukweli kabisa nimeushusha mwingi sana, na kwa soko la Tandika pamoja na pembezoni ya soko la Tandika, ule unga kwa uhalisia nimeuza sana, kwa sababu ulikuwa ni unga ambao ulikuwa ukija unaisha, kila ukija unaisha. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba unga wao uko vizuri.
Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Nikuripoti kutoka katika soko hili la Tandika lililopo wilayani Temeke katika jiji la Dar es Salaam. Ni mimi Koplos Mapunda sambamba na Sergeant Samuel Mnanka. Asante na kwaheri.